Ashaanza kukiamsha. Cheki D Voice akisalimiana na washikaji zake Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Tazama D Voice akiwa na washikaji zake akisalimiana nao hapa Temeke Mwembe Yanga muda huu. Tazama shangwe la D Voice ikipigiwa hapa na washikaji mbalimbali hapa Mwembe Yanga. Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona D Voice akiwa anasalimiana na washikaji mbalimbali hapa Mwembe Yanga muda huu. Yaani ni jambo zuri la kupendeza, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo anakubalika Temeke bila wasiwasi wa aina yoyote. Anasalimiana nao na kupewa hongera nyingi na washikaji kama unavyoona. Global TV tuko live hapa kutokea Mwembe Yanga kuhakikisha kwamba unayapata matukio yote. Huyu ni D Voice, mwanamuziki ambaye yupo kwenye lebo kubwa ya WCB, akiendelea kuonyesha jinsi ambavyo amekuja nyumbani Temeke, Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kutoa shukurani na wanaye. Endelea kutazama. Endelea kutazama anachotaka kukifanya D Voice. Ameitumia bodaboda kama ndio stage. Endelea kumtazama anachokifanya D Voice. Sasa anatoa burudani kwa watu wake wa Temeke.
Mungu abariki masela wanaotafuta mahela. Mungu abariki masela walotangulia hela. Mungu abariki masela kama wewe kweli mzee kweli, nataka nione mikono hivi. Nyosha mama, nyosha mkono. Wanangu wa Temeke, mkono juu. Sikia, sikia. Mungu abariki masela walotangulia hela. Mungu abariki masela walotangulia hela.
Voice anafanya show kwenye na stage yake ni boda boda kama unavyoona mtazamaji wa Global TV.
Sasa sikia, tunatafuta pesa kwa shida, wengine wanakaba wanaiba. Wanatafuta pesa kwa shida, wengine wanakaba wanaiba. Haya sasa, Mungu abariki masela walotangulia hela. Mungu mbariki Msuba ametangulia hela. Mungu abariki Mashindo walotangulia hela. Kama umewahi tunataka nione mkono hivi.
Tazama D Voice akiwarusha masela kutoka Temeke, Dar es Salaam, ambao amekuja kumpokea na kuja kukutana nao, kwa maana yeye anatoa mafuta shilingi 10,000 kwa bodaboda 200 pamoja na bajaji 200.
Amekuwa actually nataka kumwambia Diamond Platnumz akubali akatae, Temeke ndio imenitoa, si ndio? Temeke ndio imenitoa. Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, na nyinyi ndio mmenilea, si ndio?
Anazidi kusema jinsi ambavyo anaikubali Temeke na jinsi ambavyo Temeke imeweza kumsapoti D Voice kwa namna moja au nyingine, kwa sababu anasema chimbuko lake ni Temeke. Temeke ndiyo ambayo imemtoa na watu waendelee kufahamu hivyo, na ndio maana ameanzia Temeke kwa ajili ya kuweza kufanya vitu vingi vikubwa. Na kama unavyofahamu kwamba D Voice ni mwanamuziki ambaye akatokea huku, amehaswa sehemu mbalimbali na sasa akakutana na masela yake. Ndio maana unakuta utulivu ni mkubwa sana. Kama unavyojua Temeke ni Temeke ya makashikashi fulani, lakini amekuja D Voice, washikaji wote wamepoa, wanamsikiliza kile anachokifanya na mdundo unaendelea kuchapwa kama kawa. Endelea kutazama Global TV na ufahamu kile ambacho kinaendelea.
Respect mababa zangu wa mkoa chini, nakubali sana maniga Msodeke. Wanangu wa Diskona nakubali sana mabrother. Wanangu wa Mwembe Yanga, wanangu wa Foma. Bwana, mimi nyinyi ndo familia yangu. Nyinyi mimi ndo familia yangu.
Anazidi kushinikiza kwa kusema kwamba yeye ndio familia yake watoto wa Temeke.
Kipindi tunahangaika tutoka hapa tunaenda studio tunashuti tunazima na nguo hawakuwepo. Unajua kwa hatuwezi kusherehekea mateso wanangu, sisi tunaishi na familia. Itikadi zinazingatiwa kama itikadi zinazingatiwa vurugu. Zingatia itikadi. Nasema Yesu zingatia itikadi piga tena. Wauni. Wauni wewe mshika. Nilipata yangu ya kwanza festival Wasafi nilipa kiasi kingi kidogo. Nikamwambia Simba, yeye sitaki kununua gari, sitaki kununua nyumba, sitaki kununua chochote. Hiyo yangu ya kwanza nataka nikale na wanangu wa Temeke. Hiyo yangu ya kwanza nataka nikale na ndugu zangu, mababa zangu wa Temeke. Kwa sababu wao walishatoa vya kwao kipindi hawana, wakatamani mimi nifike leo hii hapa. Mpaka leo nimefika. Kama nikubali Temeke mkono mmoja hivi. Kama nikubali Temeke mkono mmoja hivi.
Anazidi kushinikiza kwamba kwa wale wanaokubali Temeke waweze kuonyesha mkono juu, na kweli watu wanatii.
Nikamwambia Diamond, mimi ndio wanangu, mimi ndo mabrother walionitoa. Siwezi kuwadharau hiki nilichokipata, siwezi kununua godoro, siwezi kununua iPhone. Acha nije na wanangu, ndio maisha yetu tulielewa. Wewe wanangu Temeke kuna maisha magumu, lakini one day tutatembea. Mimi naelewa maisha huku tushapambana sana wanangu. Tushanyang'anya sana ili mradi tutoboe kimaisha, au sio? Sometimes hatupendi hali ngumu. Lakini nikaona nyinyi mabrother zangu wenye majumba, wenye mabajaji ndio mmenisupport leo nikawa hapa. Mshasupport sana mjomba Kijino, nimevaa sana nguo zako, nimevaa sana nguo zenu. Mimi na sio kwa sababu wanangu nimevaa sana nguo zenu. Mmenisupport sana, mshatokea kushuti kwenye video bure na sikulipa hata 100. Yote ni kwa ajili ya respect Dogo Janja afike. Hatujafika mbali, lakini sasa hivi kuna mtu hatuambii chochote. Oya, kuna wapumbavu hatuambii chochote aini. Kuna wajinga wajinga hatuambii chochote kwa hapa tulipofikia. Cha muhimu support zinaendelea, napenda huku ni nyumbani, mimi sikutegemea wanangu. Oya, mimi nikajua mmenikataa ujue. Mimi nikajua mmenikataa, labda mmeona Dogo Janja tozi. Hapana. Sasa nikaomba taasisi ilete media, ilete waandishi wa habari wawaone ndugu zangu. Sasa mjomba Kijino nakukubali mwanangu, nakukubali. Oya wanangu wa Temeke, nataka ni oya mjomba Kijino, mjomba Kijino, mjomba Kijino, nakuomba mbele bwana, kwa kuongea chochote bwana, mjomba Kijino njoo. Oya nataka makofi kwa mjomba Kijino.
Bwana Kijino kaitwa mbele kabisa. Imo Barida Bwana poa.
Fresh.
Naomba mshike. Bwana mjomba Kijino vipi? Shika kidogo. Bwana waandishi wa habari, ndugu zangu, mjomba Kijino kwanza alikuwa ni mjomba wangu, lakini pia ndiye alikuwa top dancer wa Singeli Temeke nzima. Kwa hiyo huyu ndo alikuwa anacheza katika nyimbo zetu. Sasa nataka niombe waandishi wa habari wote hii video iende. Naimba mjomba acheze kidogo tumuone. Mjomba utacheza? Utacheza mjomba? Yemwe, nataka umpige mjomba Kijino aonyeshe. Mjomba Kijino nionyeshe. Twende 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 mama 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 mama. Kijino mama nionyeshe mama kijino mama nionyeshe mama kijino mama mwanangu mama kijino mama mwanangu mama wanangu woyo woyo woyo. Nasema woyo woyo woyo. Mjomba Kijino mama unacheza mwendo singe. Mama unacheza mwendo singe.
Mwana wa karibu, mjomba Kijino, naomba ongea chochote.
Vipi hapo sana? Yaani ipo hivi, Kijino kama Kijino ni mtu asiokuwa na brand yoyote, lakini ni mtu ambaye anafuatilia sana muziki wa D Voice tangu na anaanza kazi tu, yaani uswazi anaanza kazi, mtoto anaambiwa una kichwa cha muziki. Angalia hiyo dogo kwako WCB kwa majini kwa watu wanaojua yote 9 10. Ndugu wangu, sina cha kukwambia wewe kingi.
Oya mjomba wangu hapo. Oya kama unakubali mimi nataka nione mkono huyu. Majini nyosha mkono. Bwana sasa sisi hatujaja kuongea sana. Hawa waandishi wa habari wana mtindo wa kusema eti wameleta pale showcase sijui nini show sijui nini. Sasa nataka wanangu tuanze kupata leso. Hii time ya kupata leso. Sasa lakini samahani hiyo. Nimetoka kuambia samahani, wauni. Samahani. Silence wanangu, silence, silence, silence. Nimetoka kuambia waandishi habari, Temeke imebadilika. Mngetukuta kwenye zama zetu mngeshakuwa chupa. Sasa hivi tumekuwa
Bwana, niko na Kijino hapa, naweza kupiga naye story kama mbili tatu. Mambo vipi?
Fresh kaka.
Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Ulijisikiaje baada ya D Voice kukuita moja kwa moja pale na kukuhakikisha kwamba amekutambulisha kwa watu kwamba ulikuwa ni mkali sana?
Kwanza kabisa ni sina hali ya kusema ni zaidi ya support ambayo tulompa dogo ndio memfanya leo dogo hadi aonekane, asikike, watu wamfuatilie. Lakini kiukweli kweli, yani sisi ndio watu ambao tulifuatilia mziki wa dogo toka akija, toka janja na anaanza kazi. Dogo sisi ndio tulikuwa tunampa support katika moja na mbili mpaka hivi leo yani. Kwa hiyo yani sina zaidi ya kuongea mengi mengi, zaidi ya kusema tumpe support dogo ili aweze kufanya mambo mazuri zaidi.
Na D Voice alikuwa ni mtu wa namna gani wakati kipindi kile ndo ajitafuta kwenda kutoka naye wakati uko dancer?
Ni kijana fulani alikuwa mstaarabu sana. Yaani ninaposema mstaarabu maana yake mtu yoyote ambaye ukimwona mtu muda huo huo unamshtumu kwa mazingira fulani. Mfano mtu unaweza kukutana na mtu ukaona katalogi hii ya mtu lazima mtu awe na muonekano wa kitofauti, labda muuni nini, lakini dogo muonekano wake ulikuwa ukimuona unajua kabisa hapa ni mtu fulani mstaarabu ambaye anaweza akakaa sehemu yoyote akafanya jambo na jambo likaenda. Na tunashukuru Mungu jambo limekuwa hivyo.
Unatamani kuambia nini wakazi wa Temeke ambao hawamjui D Voice?
Wakazi wa Temeke kwa kumjua labda wachache kusema kwa kumjua, kwa sababu ni dogo ambaye kazaliwa Temeke hii na tunamjua toka mama Nsa Kunya kwa maisha ya kwetu. Yaani mama mafuta anafuka hivi, dogo tunamjua. Kwa hiyo asomjua D Voice, D Voice ndio yule pale mdogo wetu anahitaji support, tumsupport ili aweze kuwa fresh.
Kijino na kama eneo hayo.
Kabisa nakaa Davis Corner, Davis Corner Tandika Mango hiyo.
Kwenye interview tumemsikia D Voice akisema kwamba zamani alichai kupola, kukimbizana na watu na vitu kama hivyo. Labda tukio gani ulikumbuka shai kulifanya D Voice ukasema la kidogo kumama ukasema kidogo la ili alizidisha?
Mengi mengi sana kwa sababu hata ukimzungumzia mimi mwenyewe miongoni mwa watu ambaye D Voice alini switch akanifanya mpaka nionyeshe hisia zangu za kweli kwa watu. Ukiachana na swala hili hapa la hapa, lakini maana yake ukiachana hapa maana yake nishacheza sehemu kibao kwa sababu ya D, kwa anachokiimba na support ya muziki na anachokifanya. Shafanya vipo vingi, yani sehemu tofauti tofauti D nishaenda naye, shafanya kazi zake, tushazunguka. Kwa hiyo ni kwamba da mimi kwangu mimi D anajua sana, ni sina.
Na D alisema kuhusiana na matukio ya upolaji kwamba cha kujiingiza kwenye upolaji lakini baadaye akaja kuacha. Unalikumbuka tukio gani ambacho kulifanya D kwenye kazi yake ya upolaji kipindi hicho ambacho bado anajitafuta?
Yani hapo sasa nitakuwa namuingilia mtu katika maisha yake, lakini kimaisha ya ujanja ujanja watoto wa mtaani tunajuana hivyo vipo, lakini one time inaenda unaachana navyo kabisa.
Inaisha. Au vipi? Hebu niimbie nyimbo yote ya D Voice ambayo unaijua.
Yani kuna hivyo mimi tena ndo nataka nifungue kitabu yani, maana yake sio kuijua ninazozijua, lakini nitafungua kitabu ila yote yote 9 bam bam, so kitu kizuri yani.
Hebu twenzetu. Twenzetu bam bam kidogo. Nipe mwanangu Kijino.
Sasa sio wasanii one time.
Bwana Kijino nimepiga naye story au mara hii ni moja kati ya story nzuri sana nimepiga naye Kijino na namtafuta kwa sababu anakaa Temeke, mimi nitampata. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi. Asante.